Lakini kwenye uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, Mheshimiwa Rais alisema kwamba lazima tutoe huduma, manake huduma si majengo, lakini kutoa huduma zinazoendana na huduma za kimataifa. Ndio maana tukaingia mkataba na kampuni ya Dnata kwa ajili ya ground handling services, lakini pia tukaingia mkataba na kampuni ya Emirate Leisure kwa ajili ya kuendesha mkahawa, maduka na lounge. Tumeingia pia mkataba na kampuni nyingine ya Segap kutusaidia katika masuala ya kutupa technical support katika masuala mazima ya usimamizi na uendeshaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Na tokea tuingie katika mikataba hiyo, huduma zimeimarika sana. Unapopita, abiria yote anayepita, nadhani mmeshapita Terminal 3, anaziona huduma zilivyoimarika. Na juzi tumepata zawadi ya kwamba ni kiwanja bora katika ukanda huu wa Afrika, ni kiwanja bora. Tumepata zawadi hiyo, ushindi huo, na kwa kweli sifa zote zinastahiki ziende kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kutokana na miongozo yake aliyotoa na maono yake. Sasa hivi kiwanja chetu kinasifiwa.
Zanzibar Airport.